Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na mpenda kheri wa Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Saleh Mohamed, mkurugenzi wa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association ya Zanzibar, na hapa nilipo nipo katika eneo la Msiakwe wa Mbaa. Kabla ya Ramadhani tulikuja tukakuonyesheni ndugu zetu hapa, walikuwa na shida kubwa sana ya maji, na kisima hiki ambacho niko hapa, walikuwa wanakuja hapa wanakijiji kwa makundi wakisubiria maji kwa muda mrefu. Kisima hakina maji ya kutosha, wanateka baadhi na baadhi wanasubiria kwa masaa. Al Fatah tulipokuja hapa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaona hali hii na tukaleta malalamiko yao na maombi yao kwenu nyinyi. Allah akawatoa penda kheri, tukawachimbia kisima hapa, na ni muda mrefu ndugu zetu sasa wanapata maji safi na salama. Kutokana na kutokuwa na barabara huku na vipindi vile vya mvua, gari ilikuwa haiwezi kuingia huku wala haiwezi kutoka, jambo ambalo lilipelekea hata gari la kuchimba kisima ilikaa takriban kwa miezi miwili huku mpaka mvua zilipomaliza na kukauka wakaweza kutoa gari. Lakini nipende kusema tu sasa, shida ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu ile tumeweza kuiondosha kwa uwezo wa Allah na kwa wale ambao Allah aliwachagua kuweza kufanya mradi huu wa maji. Twende tuwasikilize ndugu zetu furaha yao, lakini kilma cha shukrani baada ya kupata mradi safi wa maji hapa.
Watoto wetu, wake zetu, mama zetu na si wenyewe tulikuwa twenda bondeni hapo kuyatafuta maji, tukishinda kuchwa nzima hapo na maji tulikuwa twayakosa. Lakini tulipoomba msaada huu na maji yakaja, tuna furaha kubwa sana kwa kuyapata maji. Sasa watoto wetu waneemeka na si wenyewe twaneemeka kwa maji haya.
Kutoka na hali ya kisimani kupiga maji ilikuwa wengine hatuwezi, ila tuwalazimisha watoto na watoto wetu wengine wadogo vile vile usumbufu. Ila saizi alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na wale wa hisani waliotusaidia kwa hili. Kwa hiyo twaendelea kupata maji vizuri tu muda wowote tunapokuja hapa, alhamdulillah, twafungua maji na tukapata matumizi ya nyumbani ya kutosheleza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru yule aliyekuja kutupatia maji, maana maji kwanza ilikuwa ni shida bondeni. Sisi wengine tuna watoto wachanga na waume zetu wengine hawafanyi kazi hapa Pemba. Unakuta mtu ana mtoto mchanga lakini analazimika kwenda lazima kisimani. Tena kisimani wenyewe ni mbali na kuna milima, ni shida maji huku. Muda mwingine tunachukua watoto migongoni, tunakwenda kisimani kuchukua maji, tunakuja nyumbani. Mume akirudi zake kazini huko, huwezi kumwambia nenda ukachukue maji kama unamuonea. Lakini sasa hivi alhamdulillah maji tunatumia vizuri, tunapata vizuri tu, hamna tatizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yule aliyekuja kutusaidia ya maji.
Mazingira yalikuwa mabaya sana sana, hasa maana ilikuwa kwa kusema kweli hata kuoga hatuogi hasa. Hatuogi, hatufui, watoto hawaogi. Maana ukipata kidocho kimoja basi cha pili huwezi ukakitumia ukaoga kwa shida tuliokuwa nayo. Lakini sasa hivi si haba, twashukuru. Twashukuru aliyetuchimbia kisima, twamuombea dua Mwenyezi Mungu anjalie, ampe baraka, ampe na imani hiyo hiyo.
Tunashukuru kwa hiyo kwamba kuna mabadiliko makubwa tulikuwa kuweko huko nyuma na hivi sasa, kwamba kwa sababu zamani ilikuwa maji tuende bondeni kule na maji yenyewe ilikuwa ni ya kusubiri. Pia vipindi na vipindi huwezi kusubiri kwa sababu jua mkali. Lakini sasa alhamdulillah tunashukuru kwamba maji yapo karibu na utulivu upo.
Lengo la kuanzishwa jumuiya ya Al Fatah ni kuweza kuyamurika maisha ya watu mbalimbali waliopoteza furaha na saada kwa lengo la kuweza kurejesha amani. Ndicho ambacho leo umeweza kukishuhudia hapa Msiakwe wa Mbaa. Ndugu zetu walikuwa na shida na dhiki ya maji, leo wanafurahi wakiwa wanakunywa maji safi na salama, na hii ni kazi na juhudi kubwa ambayo inafanywa na jumuiya ya Al Fatah Charitable.